Ligi kuu ya NBC tayari imeshamalizika msimu wa mwaka 2022 2023, huku klabu ya Yanga ikifanikiwa kuwa mabingwa mara mbili mfululizo ukiwa ni ubingwa wa 29. Sasa jambo hili linawafanya kwa upande wa klabu ya Simba waanze kufanya maboresho mapema kwenye kikosi chao, hasa pia kuleta wale wachezaji ambao wanaamini kwamba watawaletea manufaa kwa msimu ambao unafuata. Sasa ili ulete wachezaji wengine ni lazima uuze wachezaji baadhi ambao inabidi waondoke. Sasa takriban wachezaji 11 ndani ya klabu ya Simba. Tetesi zinaeleza kwamba wataondoka ndani ya klabu hiyo, na siku za hivi karibuni wachezaji hao wataanza kutangazwa, wale ambao wanaondoka ndani ya klabu hiyo. Sasa hapa ninayo orodha ili uweze kuwafahamu ni wachezaji gani ambao ndani ya msimu ambao unaofuata uwezekano wa kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba haupo. Nitakwenda kukutajia hapa orodha, lakini kikubwa ni kukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu tuweze kuangazia orodha ya wachezaji ambao wataachwa ndani ya klabu ya Simba. Beno Kakolanya, golikipa nambari 2 ndani ya klabu ya Simba. Beno Kakolanya, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba tayari mchezaji huyu ataachana na klabu hiyo, kwani walihitaji kumuongeza mkataba lakini alikataa kwa upande wake. Taarifa ipo wazi ni kwamba Beno Kakolanya alisaini mkataba wa awali ndani ya klabu ya Singida Big Stars, hivyo atajiunga ndani ya klabu ya Singida Big Stars ambayo inawakilisha michuano ya kimataifa kwa msimu ambao unafuata. Hivyo kwa upande wa Beno Kakolanya hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kwa msimu ambao unafuata. Gadiel Michael Mbaga, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba Gadiel Michael atasepa ndani ya klabu ya Simba ndani ya msimu huu, hivyo msimu huu ambao unakuja hatakuwepo ndani ya klabu hiyo. Tayari kila kitu wamemalizana, hivyo hakuna ambacho kitasalia kwa upande wake, hivyo ataondoka ndani ya klabu hiyo. Lakini taarifa nyingine ni kwamba beki Kiosiki Joash Onyango tayari amekataa kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba na anahitaji kurejea kucheza soka ndani ya nchi ya Kenya, na tayari Gor Mahia ndio ambayo wanatajwa kwamba watamsajili Joash Onyango, na Simba wapo kwenye mipango namna ambavyo wanaweza kupata mchezaji mwingine. Lakini wakati huo Mohamed Ouattara, Simba wanasafisha na si kawaida ni Mohamed Ouattara tena baada ya kutokufanya vizuri ndani ya msimu huu, majeraha ya mara kwa mara, klabu ya Simba wameamua pia kwamba mchezaji huyu wamvunjie mkataba. Wako mwishoni mwishoni kwa ajili ya kukamilisha kila kitu kwa ajili ya kuvunja mkataba wa Mohamed Ouattara baada ya kushindwa kuonyesha kile ambacho walikuwa wanakitarajia. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba mkongwe Erasto Edward Nyoni, licha ya kocha Robertinho kusema kwamba anamhitaji Erasto Nyoni aendelee kusalia ndani ya klabu hiyo, lakini kuna baadhi ya viongozi wanaendelea kuvutana juu ya kuachwa kwa Erasto Edward Nyoni. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo. Lakini pia Agustino Okra, kwa huyu tunafahamu mambo ya Agustino Okra, yeye tayari ameshaachwa kwa sababu naye pia yupo kwenye orodha hii. Yeye tayari ni deal done, si tena sehemu ya kikosi cha Simba. Lakini pia Jimson Mwinuke, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba Jimson Mwinuke ataondoka ndani ya klabu ya Simba na watamuuza, watampeleka kwa mkopo kunako klabu nyingine ndani ya Ligi Kuu Tanzania. Bado haijatajwa ni klabu gani ambayo watamtoa Jimson Mwinuke, lakini taarifa ipo namna hiyo ni kwamba bwana mdogo baada ya kushindwa kuingia kwenye kikosi wanajaribu pia kumpeleka kwa mkopo kutokana na umri wake. Bado wanaamini kwamba ana kitu ambacho watakipata kwa upande wake. Wakati huo pia Nelson Okwa, bwana, tunafahamu Nelson Okwa alikuwa ndani ya EF kwa mkopo, tayari amerejea ndani ya klabu ya Simba, lakini taarifa ipo wazi ni kwamba Nelson Okwa ataondoka ndani ya klabu ya Simba na mkataba wake utavunjwa baada ya kushindwa kuonyesha kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia. Lakini pia Ismail Sawadogo baada ya kuingia kwenye dirisha dogo Wana Simba hawajavutiwa naye hata kidogo, kwa sababu hawajawaonyesha kile ambacho walikuwa wanakifikiria kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kuonyesha uwezo mkubwa. Hivyo taarifa ipo wazi ni kwamba naye pia ataachwa. Hapa namzungumzia Ismail Sawadogo. Vile vile Victor Akpan naye alikuwa kwa mkopo ndani ya klabu ya Ihefu. Taarifa imetolewa tayari, naye atavunjiwa mkataba ndani ya klabu hiyo, kwani alishindwa kuonyesha kile ambacho alikuwa anatarajia, na Simba wanahitaji kupata majembe zaidi wale wachezaji wa kimataifa ambao wataonyesha ubora. Kwa hiyo tayari watafikia makubaliano na Victor Akpan kuachana naye. Lakini pia Habibu Kiombo, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba Habibu Kiombo atakuwa sehemu pia ya kikosi hicho, kwani Habibu Kiombo atarejea ndani ya Singida Big Stars ambao alimsajili na kuweza kucheza mechi yoyote. Baada ya Simba wakamchukua juu kwa juu, lakini taarifa ipo wazi ni kwamba kwa baada ya kushindwa kuonyesha kile ambacho alikuwa anatarajia, Habibu Kiombo ataondoka ndani ya Simba. Lakini pia nahodha John Raphael Bocco, baada ya Simba kufikiria kwamba John Bocco anaweza kuwa meneja ndani ya klabu hiyo, yeye anasema hawezi kustafu, bado ana nguvu na ana uwezo mkubwa wa kucheza. Kwa hiyo taarifa ipo wazi ni kwamba naye huenda akausepa, ila bado makubaliano hayajafikia tamati kwa kile ambacho Simba walikuwa wanakifikiria. Lakini bwana mdogo Peter Banda naye taarifa ni kwamba ipo wazi ataachana na klabu ya Simba baada ya kushindwa kuonyesha kile ambacho walikuwa wanatarajia. Orodha ipo vizuri. Kwa upande wako, kwenye majina ya wachezaji ambao nimeweza kuwataja hapo, unaamini kwamba ni mchezaji gani ambaye anastahili kuendelea kuwepo ndani ya Simba kwa msimu ambao unafuata? Toa maoni yako nami nitayapitia. Shukran.